2022 imeanza na Panda Tukupandishe kutoka DStv. Niko na moja kati ya influencers kwenye mchongo huu hapa, Lil Ommy MVP, half man half amazing, mwenye majina mengi sana. Inakuwaje my brother?
Kizazi sana, ushindi ni mwingi.
Kwema.
Kama kawa.
Tunaondoka nazo kumbe hizi 2022 pia kizazi sana, ushindi mwingi.
Yeah. Unajua kuna vitu vinabakia kuwa kama ndio ID, identity. It's like kama jina lako la kuzaliwa, huwezi kuwa unalibadilisha. Unaweza ukabadilisha zile brand names, unaweza ukabadilisha zile vitu ambavyo vinakuja baadaye. So kuna vitu ambavyo vinakuwa ni kama DNA kwako, yani hivyo ndio ambavyo vinakudefine moja kwa moja. Kuna vitu vinakuwa ndo ID kabisa. Tunaenda nayo, na again hiyo ni kitu ambayo inakupa spirit. Kitu ambacho kinakupa spirit, yani kizazi ni the feeling of feeling good, the feeling of being passionate about what you do. Yani kizazi ni ile kwamba unajikubali, unajiamini, unakuwa una mzuka wa kile ambacho unakifanya. So hiyo feeling inabidi iwepo siku zote. So unavyojiambia mara kwa mara inakuwa na kudrive. Ndio maana 2022 kama hivi ukipanda na yenyewe inakupandisha.
Na itazaliwa maneno mengine maybe.
Kama kawa.
Okay.
Yeah. No doubt, no doubt.
Sawa sawa. Tuwezi kufahamu, tuendelee kusubiri.
No doubt, no doubt.
Sawa, tuko kwenye Panda Tukupandishe. Una nini cha kuzungumza kwa wale ambao wanakufuatilia wewe kama moja kati ya mainfluencer kwenye mchongo huu hapa?
Cha kwanza napenda sana kuwapa big up DStv. Unafahamu mwezi wa kwanza unavyoanza, kwa mfano kama hivi January, mambo kidogo yanakuwa mengi. Watu wanakuwa na issue za kodi, watu wanakuwa na issue sijui za kupeleka watoto shule, ada. Mambo ni mengi sana January. Na hii ni mfumo tu ndio ambao uko hivyo. So burudani lazima iendelee. Kama ambavyo tunaona kazi lazima iendelee, lakini burudani pia lazima iendelee. Sasa kama burudani inaendelea, ni kitu kizuri DStv wamekifanya kuja kumpandisha mteja wake. Kwa mfano ukiwa mteja wa kifurushi cha Poa ambacho unajiunga kwa shilingi 9,900, ukapanda, yani wewe mwenyewe ukapanda ukalipia kifurushi cha bomba, ina maana DStv wanakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi ambacho ni cha Shangwe. Zamani kilikuwa kinaitwa Family, ambayo Shangwe ungelipia shilingi 31,000, lakini wewe ukipanda kwenye bomba unapandishwa mpaka kwenye Shangwe. Kama wewe ni mteja wa bomba ukilipia 31,000 Shangwe, ambayo zamani ilikuwa Family, unapelekwa kwenye kifurushi cha Compact ambacho cha juu zaidi, ambacho labda ungelipia 51,000. Na wewe kama ni mteja wa Compact ukilipia kifurushi cha Compact Plus unapelekwa kwenye kifurushi cha Premium ambacho ni 145,000. Kwa utaona badala ya kulipia 145,000 unalipia tu kifurushi cha Compact Plus, then unapandishwa kifurushi cha juu yake. So hichi ni kitu kizuri kwa sababu unakuwa unalipa kidogo, lakini burudani inakuwa kubwa, burudani inakuwa nyingi. Afcon inaanza, Afcon unaipata tena kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Mule ndani kuna ma BET, kuna movies kali, kuna channel ya movie kali inaitwa Kicks. Kwa wale ambao wanakuwa wanajali family, watoto na nini, Cartoon Networks na zingine kibao zipo. Kwa unakuwa unalipia kidogo, lakini unapata sahani limejaa vitu vingi, manyamanyama, madikodiko, marosti, makachumbali na mavitu kibao.
Kumekuwa kuna listi nyingi sana zimetoka hapa mwisho wa mwaka 2021 kuja mwaka 2022. Wasanii waliofanya vizuri, ma DJ, managers na nini. Tuliona pia baadhi ya videos kutoka kwako ambazo zilifanyika kupitia Audiomack, zilisambaa pia kwa baadhi ya wasanii kama kina Marioo, Mabantu waliweza kushare sehemu tofauti tofauti. Vipindi tofauti tofauti vya burudani vilitoa pia list yao ambayo kila mmoja alikuwa na maoni yako, lakini kupitia The Switch hatukuiona hiyo. Kwako unaiweka vipi na hizi list kwako unazizungumziaje kwenye upande wa burudani? Zimejenga kwa namna fulani, kwa sababu pia kuna baadhi ya majina hayakuonekana na yakawa yanauliziwa pia sana.
First of all, ile haikuwa kwenye Audiomack, though Audiomack wamekuwa ni kama partners wangu kwenye upande wa podcast last year, mwaka uliopita. Kwa hiyo zile list ninavyozitoa hazihusiani na Audiomack, isipokuwa ile ni sehemu ambapo nilikuwa nikifanyia zile podcast na nini. So ile ni studio yangu AV Media ambapo nimekuwa nikizifanya zile, na umeniambia kwamba kuna vipindi vingine vya burudani vilikuwa vinatoa hizo list na mimi nikaitoa ile list, na nikitrack back miaka 3 nyuma, nadhani mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kwenye industry ya media kuja na nyota wa mchezo, na ni list ambayo nilianza kuitoa wakati niko Times FM, the playlist. Na kipindi kile nyota wa mchezo, na kipindi kile nilikuwa naitoa kwenye the playlist Times FM, lakini kila mwisho wa mwaka haukuwa utaratibu wa Times FM, Haukuwa utaratibu wa The Playlist kama kipindi nilichokibuni na nikawa nakifanya. Ulikuwa ni utaratibu wa Lil Ommy the MVP, maoni yake kama mtangazaji. Haihusiani na Times FM, haihusiani na Playlist, haihusiani na kitu chochote. Kila mwisho wa mwaka Disemba nilikuwa naenda Twitter na tweet, na hata ukienda ukiandika nyota wa mchezo unaipata. So nilikuwa natoa listi ya jinsi ambavyo naona watu wanavyotakiwa wapate recognition kwenye industry yetu. Watu wanafanya sana kazi kwa ukubwa. Nadhani kwenye list kama ya mwaka juzi, nadhani Sam Misago pia niliwahi kuitweet kama moja kati ya media at that time iliweza kupromote sana mambo ya kiburudani. I think so. So hiyo ni utaratibu wangu kila mwisho wa mwaka naangalia. Siwaambii mashabiki wapige kura, siangalii muhemko wowote ule, naangalia fact, na hizo fact mimi naziangalia kwenye uhalisia wa tuzo nyingi kubwa duniani zinavyofanyika. Mimi nimekuwa mmoja kati ya members kwenye zile academy za kuandaa mambo ya tuzo. Nilienda Nairobi, Kenya, nadhani watu wengi wanafahamu. So naona jinsi ambavyo tuzo zinavyokuwa zikiandaliwa, wanaangalia impact, wanaangalia ukubwa wa msanii au wimbo, wanaangalia popularity, umaarufu, wanaangalia views, wanaangalia streams. Kitu kata Billboard mwanzo ilikuwaga haitaki, lakini sasa hivi Billboard ina count views na streams. So kuna factors nyingi, wanaangalia airplay, wimbo umechezwa kwa ukubwa kiasi gani, pia wanaangalia mtaani wimbo umebasti kiasi gani. So hivyo ni vigezo ambavyo mimi nimekuwa nikiviangalia. So nikaona nikija na list kama nyota wa mchezo, nika recognize watu ambao wamefanya vizuri mwisho wa mwaka, nikiwa kama media personality, kama mtangazaji, na nikaweka maoni yangu, nadhani nitawapa moyo wale ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huo kuendelea kufanya vizuri zaidi, na kwa wale ambao bado, nadhani wavute soksi zao wazidi kufanya vizuri zaidi. So ilikuwa haifungamani. Umeniambia pia kuhusiana na The Switch haijatoa list, lakini umeona Lil Ommy ametoa list. Again, sijui format ya The Switch na Wasafi as a whole, lakini labda Wasafi wana utaratibu wao wa namna tofauti. Mimi nipo kwenye Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch na Big Sunday Live on TV, so maybe kunaweza kukawa kuna mpango wa namna hiyo, lakini kama media ina taratibu zake na kila media ina namna yake ya kufanya mambo yake. Inawezekana labda isione hivyo kwa upande wa Wasafi kulingana na brand yake ilivyo, au labda kuna kitu kikubwa ambacho mimi nakijua, labda sijaruhusiwa kukisema hapa, kinakuja. So ile nyota wa mchezo mimi nilitoka nayo kule Times na ni kitu changu, akikuwa cha Times. Kwa hiyo kwa nini nisiendelee nacho? Kwa sababu nipo The Switch Wasafi, siwezi nikaiacha inakufa ile nyota wa mchezo. Kwa hiyo nimekuwa nikiitaja hivyo. Kwa hiyo kwa mwaka uliopita nimeitaja nyota wa mchezo, lakini utofauti wa mwaka huu na kipindi kilichopita, kipindi kile nilikuwa naandika sana Twitter, mwaka huu nimeenda hadi kwenye kurekodi hizi videos na nikawa nazishare. Nadhani umeniambia kuhusiana na hiyo ya Marioo ambayo ilikuwa iko viral. Ni ukweli usiopingika, Marioo kwa mwaka uliopita akafanya vizuri. Sasa unajua shida ilivyo industry ninavyoiona mimi, mashabiki si walaumu sana na hata wadau, kuna notion, kuna perception kwamba mpaka nione jina fulani ndio naamini ndio iko sahihi, mpaka nisikie kitu fulani ndo naamini kiko sahihi. So mi najaribu sana kuendana na huo uhalisia, huo ukweli, lakini pia najaribu sana kuangalia factors tofauti kama hizo ambazo nimekutajia. Umaarufu wa Marioo kwa mwaka uliopita umeongezeka. Presence ya Marioo kwenye mziki imepanda kwa kasi sana. Shows alizozifanya Marioo, uthubutu aliouonesha Marioo, uthubutu, hit alizozitoa Marioo, kwa nini huyo mtu usimrecognize? Sasa ilivyo kwenye industry sasa hivi, asipokuwa fulani inaonekana sio sahihi mpaka awepo fulani. So kuna watu wamefanya vizuri, well and good, sikatai, na kuna watu wanafanya vizuri, lakini zile nyota wa mchezo mimi nazitoa kwenye categories tofauti. Inawezekana Rayvanny hayupo, lakini Rayvanny nimemweka kama best international collabo ambayo kafanya na Maluma. Collabo gani international kwa mwaka jana, yani imebasti kabisa kidunia kama sio Mama Tetema? So humuoni Rayvanny kwenye best male, but unamuona Rayvanny kwenye level kubwa zaidi. Again, nikimweka Rayvanny kwenye best male, somehow somewhere kama pia namshusha. Sijui unanielewa. So nikizifanya hizi natumia akili pana sana, akili kubwa sana, kila mtu kwa namna yake. Unanipata? So majina yote ambayo wao walikuwa wanayaulizia yapo kwenye hizo clip ambazo ziko kwenye Lil Ommy TV on YouTube na zingine kwenye Twitter. Na ile mimi ilikuwa ni utaratibu wangu kila mwisho wa mwaka, ndio maana nilikuwa sitoi list mara moja ikaisha. Unlike kama ni tuzo zingine zitafanyika siku moja zikaisha. Nyota wa mchezo Ni kitu ambacho naweza nikakaa nacho wiki nzima. So leo naweza nikatoa listi ya watu 10, wasanii wapya waliokuja kwenye game niliwaweka, wasanii ambao unaona ni promising act. Louis ni promising act, lazima u recognize hiyo. Labda siku inayofuata nitatoa best producers, siku inayofuata nitatoa best directors. Lamata yupo kwenye list, Idris Sultan yupo kwenye list. Umeona Idris kaingiza movie, I mean Netflix, unaachaje kumrecognize? Tunaona jinsi gani ambavyo Lamata ameamsha movie film kwenye upande wa series na anafanya poa, yupo. So kuna watu mpaka kuna majina fulani yawepo ndo wanaona hii ndo ina usahihi. So mimi siendeshwi na hiyo mihemko, siendeshwi na hiyo mitazamo. Naangalia vitu vingi, naifuatilia sana industry, naangalia vitu vingi ambavyo vina michango hiyo. So ule ni utaratibu wa Lil Ommy kuja na list ya nyota wa mchezo. Maybe the Switch, maybe Wasafi FM, Wasafi TV this year, labda mwishoni mwa mwaka au katikati ya mwaka, tunaweza tukawa tuna kitu similar to that chenye kufanania na hicho, but sio msemaji wake, lakini ile nyota wa mchezo itaendelea kuwepo. Na nyota wa mchezo watu wengi walikuwa wananishauri kwa nini sio naifanya labda mara mbili kwa mwaka. Najaribu pia kupokea hayo maoni nione kama inafaa, lakini nilipenda sana mwisho wa mwaka kwa sababu pale naamini ndio kama tunaenda kufunga mwaka, hata mimi kufanya tathmini inakuwa ni rahisi, kwa sababu naweza nikataja mwezi wa 6 kwamba huyu ndo sahihi, alafu mwezi wa 7 mtu akaja akabutua lidude. Umenipata eh? So iko hivyo. Na hata ukiangalia tuzo zote kubwa duniani, kwa mfano hata Grammy huwa wanafunga mwezi wa 10 zile entries na nominations na vitu vya namna hiyo, kwa kuamini kwamba pale ndo wanakuwa wamemaliza. Kwa hata wewe utatoa wimbo wako mwezi wa 11, Grammy hawata kuconsider, walishafunga. Ndio maana vitu kama hivyo unaviangalia kwa umakini sana mpaka unakuja na list kama ile. Yeah.
Sawa. Brand ya Lil Ommy imetengenezwa kwa muda mrefu, tukisikia vitu vizuri tu kutoka kwake. Unajua kuna baadhi ya watu lazima kunakuwa kuna side hii ya maisha yao na side hii ya maisha yao. Lakini hapa mwishoni tuliona jina lako halikutajwa vizuri na CEO wa Konde Gang alivyorudi kutoka Marekani. Jina lako lilisikika na ulitajwa kama unamtengenezea mazingira ya kumharibia au kumchafulia hivi. Kuna tofauti yoyote iko kati yako na wewe watu hawaifahamu labda, au kuna nini ambacho kinaendelea baina yako wewe na Harmonize, na issue ilikuwa settled kwa namna gani?
I think issue haijawa settled na sidhani kama kuna ulazima wa kutaka kuisettle. Kama itajisettle itakuwa hivyo. Mimi mwenyewe niliona surprise tu nakutana na hizo clip na watu wananitag na vitu vya namna hiyo. But then again mimi nilichukulia kawaida, ni mambo ya sanaa. Unajua, as you say, nimekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu. So sometimes kuna kitu kinaweza kikafanyika alafu sio vitu ambavyo mimi huwa na vi entertain. Yani sipendi kuingilia vitu ambavyo naona hivi vina mielekeo tofauti. Unanipata? Nadhani mi toka nimeingia Wasafi kufanya kazi Wasafi, kuna baadhi ya watu wana matatizo yao wao na sijui walikosana kwenye vitu gani. So unaweza kukuta mtu mwingine anakuingiza kwenye mambo ambayo wewe haupo. Lakini kuna watu ambao wapo kwenye industry na bado tuko nao poa, na labda wengine unasikia au unahisi au unaona wana issue zao. So me being Wasafi haimaanishi mimi ninafanya kazi za muziki za Diamond. Mimi sio manager wa Diamond, sihusiki na masuala ya muziki, mimi nafanya kazi za media. So inawezekana labda mwingine ana hiyo feeling, ana hizo hisia ambazo zipo. So mi sina noma, sijawahi kufanya chochote, sijawahi kumblock, sijawahi kuto kuacha kucheza wimbo wake. Hata The Switch inazinduliwa nyimbo zake tunacheza, tunajirekodi zile Insta story, tunashare. Lakini unajua kuna wasanii wengine ukiweka kama ile anakuwa kama ana repost kwenye story ile, kama ana add kwenye story na nini. So vile vitu niliona vilikata, haikuwa tatizo kwa sababu mimi sipendi sana kufungamana na hisia. Na kesi aliyoizungumza ya yeye kusema kwamba yani tunamharibia brand yake na nini, mimi ninavyokuwa mtangazaji, ninavyokuwa kwenye media, ninadhani nina uhuru wangu. And mpaka kuwepo hapa Lil Ommy the MVP, nina uhuru wangu wa kufanya kile ambacho mimi naamini kinahitaji majibu kwa wasikilizaji. So Dully Sykes amekuja kwenye interview. Dully Sykes amekuja kwenye interview, tatizo lilianzia hapo kwenye ule wimbo ambao ameimba ile Bongo Flava naiweza na nini na nini na nini. Sasa kile ni kipande cha wimbo wa Dully Sykes ambao ni wimbo maarufu sana. Hawezi kuja Dully Sykes kwenye interview then usimuulize hilo swali. Kibaya zaidi swali kauliza Ray Mshana, lakini who's the big cat? Yani nani pale ndio anashine kwenye show, kwa lazima utafuatwa Lil Ommy. Lakini swali ukienda kwenye video, ukienda kwenye interview ile ipo YouTube ile, hiyo interview ambayo alikuwa anaizungumzia, swali kauliza Ray Mshana. So labda Lil Ommy pia alimwambia Ray Mshana uliza hivi labda. So hizo ni hisia ambazo wasanii sometimes wanakuwa. So mimi niliona nikaitazama, sikutaka kureact nayo, sio mambo yangu. Sasa sijajua mimi ukiniblock mimi ndo napoteza au wewe ndo unapoteza, sababu siangalii kazi zako, siwezi kuja kusema chochote kwenye media, na kama mtu hahitaji huo ukaribu, wewe unaulazimisha wa nini? So sometimes naona jizima data, unanipata bana. Because again kuna watu wengine kama sisi brand zetu zimekaa kwamba sisi tunaweza tukasupport mtu yoyote bila kufungamana na msanii yoyote yule. Alikiba amekuja kwenye podcast tumefanya, unanipata? Watu wengi tunashirikiana nao kwa namna yoyote ile. Na kama ingekuwa ni ina tatizo kwa upande wa Wasafi, hata mimi mwenyewe wakati wanani approach first time, sidhani kama kuna vitu ningeweza kuviruhusu, kwa sababu mimi siungani na mambo yao, na huwa wananipa uhuru wa kufanya kazi zangu. Na hata wakati nafanya podcast ile ya Swahili Radio, kama unaifuatilia vizuri, hata zile chat za nyimbo nilikuwa naweka nyimbo zake, nilikuwa naweka clip zake, naweka mziki wake, because anafanya poa.
Yeah,
Yani kuna ukweli wake fulani huwezi kuukwepa. Sasa nilivyoona ile nikaona okay, sasa hii mbona imekuja kwangu, swali limetoka kwa mtangazaji mwenzangu, sio kesi. Kwa hiyo ile clip ilivyotoka pale, anasema Dully alienda kumshtaki. Yani sisi pale ndo tulimfanya Dully aende kumshtaki baada ya pale, yani sisi ndo tuka kama tumemchochea Dully.
Kama mlichochea hiyo.
Kwenye ile interview kama umeangalia clip, Dully anasema siruhusiwi kuongea chochote kwenye ile interview. Hasa kama Dully haruhusiwi kuongea chochote, ina maana tayari yeye kishakuja na kwamba hichi kitu nimeshakataza. Sasa vipi tena sisi ndo tumemchochea aende kushtaki? Kumbe Dully alikuja pale tayari hiyo information, hiyo kesi kishaifanyia kazi. Ndio maana akasema siruhusiwi kuongea chochote. Angekuwa katuambia na wewe upo kwenye media unafahamu, hata Harmonize nimeshafanya na interview zaidi ya ngapi, sijui 8, 9, sijui 7. Mimi ninavyofanya huwa hatuna ule utaratibu kwamba nakutumia maswali utaniuliza hichi na hichi na hichi. Interviews zinakuja, tunaongea kinachotokea pale pale tunakiuliza. Kwa hata Dully hatukupanga, yani Harmonize anajua interview tunavyofanya. Huwezi kupanga na mtu. Kuna vitu mnaweza mkasema hichi tuongelee, lakini utauliza vipi, itakuwaje, hatuipangi. Inakuja tu automatic. Sasa Dully pale alikuja tayari hiyo issue anasema hawezi kuizungumzia kwa sababu kaipeleka kwenye vyombo vya sheria. Maelezo yake anasema sisi ndo tulimfanya Dully akampeleka kwenye vyombo vya sheria. So nadhani zile ni hisia, na ukiangalia na background yake yeye na nini, nadhani we all know, tunafahamu issues zilivyotokea, na mimi sitaki kuingilia mambo yao. So nadhani hiyo bado inaleta pressure. Ukiangalia pia na of course mashabiki sometimes walivyokuwa wakimchochea, hata kipindi kile yuko Marekani kwenye tour zake zile, watu wengine kule na wenyewe wanaenda wanamsema vibaya na nini, kiubinadamu kinamna fulani labda ilikuwa inaenda inamuumiza. Kwa hiyo anaona kila mtu ni adui yake, anaona kila mtu ni ana tatizo naye. Haiko hivyo na haiwezi kuwa hivyo, lakini kama mtu anaamua kufanya maamuzi yake, simu ni yake, akaunti ni yake, hayo ni maamuzi yake, all is good, au sio kizazi.
Huko fresh kabisa.
So mimi sina noma, lakini nimeiona hivyo na nimeiacha hivyo hivyo, vyovyote itakavyokuwa ndo hivyo hivyo.
Tunaondoka nayo 2022.
Again, yeah, because pia inatakiwa ieleweke pia mimi mwenyewe ni MVP vile vile. I didn't come here just to come here. I didn't come this far just to come this far. Haijatokea tu. Na uzuri wengi tunafahamiana nao hao wote hao kwenye level ya kibinadamu, kwenye level ya namna hiyo. Kwa hiyo sometimes unavitazama vitu unajua ni watu wanakuwa na hisia na panic na nini. That's it. Ndio maana hata hujaona, nadhani leo ndo naiongelea hapa pia. Sikutaka hata kusafiri nayo. Again siwezi kusafiri na kitu cha namna hiyo. So iangalie vizuri ile interview, utaona swali lilianzia wapi, Dully alijibu nini, na baada ya pale nini kilitokea. So mimi nadhani yeye kama ana issue na Dully wangemaliza wenyewe, lakini sisi hatuna. Yani wewe kwa mfano hata Sam Misago, manake mngekutana na Dully mngemuuliza, basi angeonekana Sam Misago tena naye na. Kwa hiyo ilitokea tu ni kwamba interview ndo interview yake ya kwanza pale Dully, na of course Big Sunday ni show kubwa, kwa hiyo maana interview lazima ibasti. Ushanielewa? Aliongea pia kuhusiana na kwamba mbona Diamond kuna vitu tumuulize. Angalia interview tulifanya na The Switch. Diamond tumempiga madude mule.
Kila kitu.
Vitu hata issue yake ya yeye mwenyewe kuondoka, mambo ya mikataba nini, sisi tulimuuliza mule. Akaongea, angalia interview tumefanya na Diamond, kaongelea mikataba ya Harmonize, kaongelea mikataba ya Rich Mavoko. Yani Diamond ikija kwenye The Switch ni msanii, sio CEO, period. Yani iko hivyo na haiwezi kubadilika hivyo. Ukija kwenye platform yangu, mambo yako yote unayaacha. Niko studio, I'm the boss now.
Yeah, tufanye interview maisha yaende.
Yeah.
Sawa. Tuko 2022 sasa. Anayekutazama kuna kipi anapaswa kufahamu?
Basically niwatakie heri ya mwaka mpya, mwaka ndo unaanza. Nawapenda sana kwa love yenu, na cha msingi tu cha kuambia vijana tutumie vizuri mitandao ya kijamii na tusiendeshwe na hisia, na usijiingize na mambo ambayo unaona yanaweza kashusha energy yako, yakashusha vibe yako. 2022 usiweke malengo, Timiza malengo. Hii biashara ukawa unaweka malengo, unaweka malengo, utayaweka sana. Timiza malengo. 2022, let's go, let's do this. It's the MVP, half man, half amazing, king of interviews, you already know, huh?